Naam, karibu tena mtazamaji. Wafanyakazi wa matatu wameeleza wasiwasi wao kuhusu kile wanachodai kwamba ni kutengwa na kukosa uwakilishi wa madereva na makanga katika mazungumzo yanayoendelea kati ya viongozi wa matatu na serikali kuhusu mzozo wa mafuta nchini. Wafanyakazi hao wanasema kupanda kwa bei za mafuta kumeacha wengi wakirejea nyumbani mikono mitupu, wakikumbwa na mazingira ya kazi yasiyokuwa na haki, kutolipwa hasara walizopata wakati wa mgomo, pamoja pia na migogoro ya mara kwa mara na abiria kutokana na ongezeko la nauli. Sasa wanaitaka serikali pamoja na wamiliki waendeshaji wa matatu kutanguliza ustawi wa wafanyakazi kupitia mishahara ya haki, mazungumzo jumuishi na suluhu za usawa ili kupunguza shinikizo linaloendelea katika sekta ya uchukuzi nchini.
Tunalala ndani ya magari, haswa wale ambao ni wa long distance, tukingoja trip the following day. Tunaenda masaa mingi sana ili tuweze kupata mshahara, lakini hatupati.
In Nairobi alone, an estimated 3.5 million people depend on matatus daily. This underscores the importance of ensuring that workers' voices are included in shaping the sector decision. Yet, the very workforce sustaining the ecosystem is locked out of decisions that determine its survival. Workers face daily confrontation with commuters over fare increases they do not control. Workers must prioritize their wages first from daily collection. Fueling and other expenses should follow. 2. 3, remaining balances may then be shared accordingly. When I say be shared accordingly, that means it's what the owner of that particular enterprise gets after the worker has taken his wage and the vehicle has been fueled.